بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Sharh as-Sunna للإمام المزني رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله akiwa anza katika kujieleza na kuandika risala yake baada ya utangulizi. Qala: alhamdulillah ahaqqu man dhukira wa awla man shukira wa alayhi uthni alwahid as-samad laysa lahu sahibatun wala walad jalla 'anil mathili fala shabiha lahu wala 'adil السميع البصير العليم الخبير المنيع الرفيع عال على عرشه وهو دان بعلمه من خلقه. قوله الحمد لله، الألف واللام في الحمد لله أو في الحمد تسمى الاستغراق. قول المصنف رحمه الله alipoanza na alhamdulillah, alif na lam katika alhamdu hujulikana kama al-istighraq, bimaana imekusanya kila kitu. Wadhabituha sihhatu ibdaliha bilafdhi kullu, na dhabit ya kufahamu kuwa alif na lam hii ni al-istighraq ni kuwa waweza kutaja badala yake kull. واللام في قوله لله للاستحقاق، نلام katika kauli yake lillah lilistihqaq, kuwa anastahiki hii hamdi Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fayasiru almaana kullu hamdin, huna al badala yake imekuja kull, kullu hamdin. Ukiona yaweza kuingia kull ujue alif na lam ni ya istighraq. Kullu hamdin wa thana'in fahuwa mustahiqun lillahi subhanahu wa ta'ala, kila hamdi na kila sifa njema basi aistahiki Allah subhanahu wa ta'ala. فالله جل جلاله يحمد على نعمائه ويحمد على أسمائه وصفاته. الله جل جلاله uhimidiwa na kusifiwa kwa neema zake mbalimbali alizowapa waja wake, kadhalika husifiwa na kuhimidiwa kwa majina yake na sifa zake tukufu. Qawluhu ahaqqu man dhukira, جاء المصنف رحمه الله بصيغة أفعل التفضيل. Amekuja hapa المصنف رحمه الله وصيغة يا أفعل التفضيل. أفعل التفضيل بمعنى hii ndiyo iliyo juu kabisa, ahaqu, aliye na haki zaidi, kama vile sema afdalu, aliye bora zaidi, a'zamu, aliye mkubwa zaidi, wa hakadha. Hii inaitwa af'al at-tafdhil. لأن رب العالمين Khairu man dhukira wa humida ala al-itlaq, kwa sababu Mola mlezi wa walimwengu wote ndiye mbora aliyetajwa na kusifiwa ala al-itlaq. Hakuna yoyote ambaye ni mbora katika wanaotajwa kama Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote ambaye ni mbora katika kusifiwa kama Allah subhanahu wa ta'ala, kama warada fi du'a ar-raf' min ar-ruku' kama ilivyokuja katika dua ya mtu anaponyanyuka kutoka katika rukuu asema Allahumma rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wama bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du ahlu ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu. Na hii ni upeo katika sifa ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. ففي هذا الدعاء المأثور بيان أن أحق وأكمل شيء قاله العبد ذكر الله وحمده والثناء عليه. Katika hii hadithi baada ya kutaja hizi himdi mwisho akasema ahqqu ma qala al-abdu. Kwa hiyo katika hii dua iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallam twabainishiwa kuwa kile kilicho na haki zaidi na kilichokamilifu zaidi katika kile anachokisema mja ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. وذلك يتناول الحمد والتسبيح والتهليل وسائر الأذكار الشرعية. Na yaingia ndani hapa alhamd. Alhamd ni kusema alhamdulillah, والتسبيح سبحان الله، والتهليل لا إله إلا الله، وسائر الأذكار الشرعية. Na kila utaji wa Allah, utaji wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wa kisheria, vyote hivi vinaingia katika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qira'at al-Quran, kadhalika ingia ndani yake kusoma Quran. Kusoma Quran pia wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni bora wa kile unachojikaribisha nacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala kusoma kitabu cha Allah jalla fi ula. Wa ma'rifata asma'illahi subhanahu wa ta'ala wa sifatihi, kadhalika kuyajua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake yaingia hapa katika kumtaja Allah na kumhimidi Allah na kumsifu Allah. Wa taalluma dinihi wa shar'ihi, na kujifunza dini ya Allah na sheria ya Allah. Fakullu ma taqaddama min dhikri Allah subhanahu wa ta'ala, vyote hivi tulivyovitaja vyaingia katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna jambo ambalo humtuliza moyo wake mwanadamu kama kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe jichunguze, Allah ameumba moyo, haupati utulivu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mahma kana moyo umeumbwa hivyo. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum lidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Hakuna wakati ambapo moyo utapata utulivu kama unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana hata katika dhiki na huzuni inayompata Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha dhikr na dua ambayo akiitaja huwa ni sababu ya Allah kumuondolea ile dhiki iliyoko katika moyo wake, kama kwa mfano la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Hii dhikr na dua anapoitaja mja wakati wote anapokuwa na dhiki, Allah humuondolea ile dhiki aliyokuwa nayo. Na mfano wake.
فإذا تقرر ذلك علمنا المراد بحديث النبي صلى الله عليه وسلم. Ikiwa hili liko wazi limebainika, basi tumefahamu makusudio ya hadithi yarhamkallah, ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema idha marartum biriyadil jannati farta'u, mnapopita katika mabustani ya pepo. Mtume salama akaita vikao vya kumtaja Allah kuwa na mabustani ya pepo, chumeni, msiyawache hivi hivi mabustani ya pepo, sababu kuna neema pale ndani, msiwache. Qalu, sahaba wakamuuliza, wama riyadul janna, wama riyadul janna, ni yapi hayo mabustani ya pepo? Kwa sababu tuko duniani sisi, tukiambiwa kuna mabustani ya pepo katika hii dunia ni neema kubwa hiyo, tutatakikana tukimbilie mabustani hayo. Masahaba wakamuuliza, ma riyadul janna? Qala hilaqu dhikri, ni hizi halqa na vikao anavyotajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naingia hapa ndani yake taallum dinihi wa shar'ihi, kujifundisha dini ya Allah na sheria ya Allah. Ni wangapi katika watu leo ambao wako mbali kabisa na mabustani haya ya pepo? Ingawa kama anavyotaja Ibn Qayyim rahimahullah katika maana ya maneno yake kuwa lau kama watu wangelikuwa wajua ile raha inayopatikana katika vikao vya ilmu kama hivi, wangepigana kwa mapanga kupigania mahali pa kuketia. Kuna watu sasa hivi wamefunga foleni katika mahospitali, wengine huku wanatabu. Lau kama wangelikuwa wajua kuwa utulivu wao na raha yao ya moyo wao iko hapa katika vikao vya ilmu. Kwa mfano Ibn Qayyim asema la tajaladu bisuyuf, wangelipigana kwa mapanga, kila mtu atakaka yeye. Lakini Allah hajaba dhalika, Allah subhanahu wa ta'ala amefunika hilo jambo kwa baadhi ya watu bihijabil jahli, wengine wamefunikwa na hijabu za ujinga. Mtu mjinga hana habari wala hana haja na vikao vya ilmu na vikao ambavyo watu wafundishwa ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kukaa katika vikao hivi yahitaji subra, yahitaji mtu awe na subra mpaka azoee kukaa katika vikao vya ilmu. Kwa kuna vizuizi vingine ambavyo baadhi ya watu huwafanya wakawa hawaji katika mabustani ya pepo kama haya ambayo yapo, walillahi alhamdu wal minna, sehemu nyingi, wengi hawajui, wengi katika watu. Lakini ile furaha ambayo aipata mtu katika vikao vya ilmu hakuna anayejua isipokuwa yule aliyekaa katika vikao kama hivi, ile raha anayopata katika moyo wake. Ndio baadhi ya watu, mtu aweza kumwambia mwalimu asomesha katika hizi hilaq, kwani hamchoki nyinyi kusomesha? Mimi nikuulize wewe, huchoki uko endako wewe? Tembea huku kenda huku, huchoki wewe? Hapa ni starehe. Wallahi hakuna starehe kama mtu kukaa kusomesha, kumsomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi haichokeshi, bali kila ukikaa ile raha unaoipata katika moyo wako na utulivu katika moyo unaopata wa ajabu. Wa kuchoka ni yule anayekimbia waraa dunia, akimbia tu anyute nyuma ya dunia, wala hajui atafuta nini, enda mbio tu yeye, mara yuko huku mara yuko kule, mambo yake hayakutulizana kabisa, hana muda yeye wa kukaa na kutafuta ilmu. Huu ndio wafahamu mbio, wewe huchoki. Lakini mtu anayekaa katika vikao kama hivi kweli wa kuambiwa wewe huchoki wewe, wala hatutochoka biidhnillahi taala, maadamu ni mabustani ya pepo na wewe wakaa katika mabustani ya pepo, wataka nini tena? Kuna watu usafiri bwana, wenda wapi? Nenda huko sijui nchi gani, kuna nini? Kuna garden hiyo, ukikaa pale Uturuki Wasikia raha. Sisi tuna garden yetu ya peponi, tuitafuta katika vikao vya ilmu, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha marartum bi riyadil jannati farta'u. Qala hilaqu dhikri, alipoulizwa akasema ni vikao vya utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, vikao vya kumtaja Allah jalla fi ula. Fa inna qawluhu sallallahu alaihi wasallam hilaqu dhikr ya'ummu jami'a majalis alilmi. Hii kauli ya Mtume sallam aliposema hilaqu dhikr, ndani yake yaingia kila vikao vya ilmu, allati fiha ta'rifu an-nasi bi rabbihim wa khaliqihim, ambavyo vikao hivyo ndani yake mnakuwajuza watu na kuwafundisha ni nani Mola wao mlezi, ni nani aliyewaumba, wama lahu min sifati aljalali walkamal, na zile sifa alizonazo za utukufu na ukamilifu, wa ta'limuhum ahkama dinihi, na kuwafunza ahkam za dini yao. Fakullu dhalika min dhikri llahi subhanahu wa ta'ala. Vyote hivi vaingia katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu wa aula man shukira, yule aliye na aula zaidi ya kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shukru Allah subhanahu wa ta'ala yakunu bilqalbi wal-lisani wal-jawarih. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala hupatikana kwa moyo, kwa ulimi na kwa viungo vya mwanadamu. Falqalbu yashkuru bima'rifati ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala 'ala al-'abdi. Moyo kushukuru kwake ni kule kujua na kukiri neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja. Kwa moyo ujue kwa hii ni neema inayotoka kwa nani? Kwa Allah jalla fi ula. Walisanu yashkuru bidhikri hadhihi an-ni'ami wath-thana'i 'ala Allah jalla jalaluhu al-mufaddil biha. Ama ulimi kushukuru kwake ni kwa kutaja ile neema na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama ile aliyompa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemfadhili nao neema kama ile. Aljawarihu tashkuru aidan biistimali hadhihi an-ni'am fi ta'atihi, na viungo pia ushukuru hii neema kwa kutumia neema kama ile katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa adam istimaliha fi ma'siyatihi, na kutotumia ile neema katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo muhimu sana lieleweke. Kama qala ta'ala, i'malu ala Dauda shukra, kwa amal akawaamrisha fanya amal, na amal hii katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia zile neema ndio kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii. Leo waweza kumwona mtu amepewa neema ya gari, Allah amemruzuku gari, ule mziki anauweka mpaka anayepita hapo nje pia asikie dhiki. Kunani? Je, ungepewa ndege wewe ungekuwaje? Ndio muona ghafla mtu na mjiziki yake na fujo lake, mara ghafla peleka baskili, badala ya mziki usikia kopo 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 kopo, yuaja nani yule ampanda Black Mamba. Kwa nini hakushukuru neema za Allah alizompa? Alikuwa muovu alivyopewa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna kitu kinachopokonya watu neema za Allah kama kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama zile, waliyadhu billah. Sallallahu alayhi wassalam. Qawluhu wa alayhi uthni, الثناء على الله سبحانه وتعالى هو ذكره بالعظمة والجمال والجلال والكمال. Kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukataja ukubwa wake na utukufu wake na uzuri wake na ukamilifu wake, ndiko kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu yuhibbu ath-thana li'annahu ahlu ath-thana'i wal hamd. Allah yuwapenda kusifiwa kwa sababu yeye ndiye anayestahili kusifiwa subhanahu wa ta'ala, bali sifa zote njema astahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala subhanahu wa ta'ala, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha. Allah ana majina mazuri, muombe Allah kupitia majina haya mazuri. Waqala ta'ala, qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman, muombeni Allah ama muombeni ar-Rahman. Ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna, kwa jina lolote utakalomuomba nalo Allah ndiye mwenye kumiliki majina yaliyofika upeo katika uzuri. Uzuri wake hauna mwisho subhanahu wa ta'ala. وكان من دعاء نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك، ewe Mola wangu najilinda na radhi zako wewe kutokamana na hasira zako. Wa bimuafatika min uqubatik, na najilinda na muafa, yani kunisalimisha mimi kutokamana na kila aina ya baya, najilinda nako kutokamana na adhabu yako. Wa a'udhu bika minka, maneno haya, wa a'udhu bika minka, na mimi najilinda na wewe kutokamana na wewe, sababu Allah subhanahu wa ta'ala shadidul iqab. Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumwadhibu mja. Kwa hivyo huwezi kukimbilia kwa yoyote akulinde na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ukimbilie kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye peke yake ndiyo wajilinda kutokamana na ghadhabu zake kwa kukimbilia kwake. Wa a'udhu bika minka la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Hakuna mtu anayeweza kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala haki ya vile anavyostahili kusifiwa, kwa sababu sifa zake zimefika au zimepita upeo ambao hauna mwisho. Hakuna anayeweza kufikia kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala akafikia mwisho wake. وقال صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة. من أحصاها أي حفظها، كيفاذي, akaelewa maana yake, akatendea kazi yale maana anayoyafahamu katika majina yale, basi huyu ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu alwahid insha Allah ta'ala nakhudha katika kikao kitakachofuata biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.